Habari za mchana kutwa na mihangaiko ya kutwa nzima. Ni Jamii Leo nyingine tena ambapo tunakuja kwa ajili ya kujuzana yale ambayo yamejiri katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda na nikiwa nakukaribisha siku hii ya leo nafungua na habari kuhusiana na mkuu wa shule ya msingi Kagecha afungwa jela miaka 4 kwa kutoa zabuni kwa upendeleo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kagecha ya wilayani Rorya mkoani Mara, Mabogo Wambura mwenye umri wa miaka 47 amehukumiwa kwenda jela miaka 4 na hii ni baada ya kupatikana na hatia ya matumizi mabaya ya madaraka kwa kutoa upendeleo wa zabuni ya ujenzi wa choo. Mshtakiwa alikiri kutoa zabuni hiyo bila kufuata utaratibu kama nakala ya mashtaka ilivyodai. Mwanasheria wa TAKUKURU aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa wengine, ambapo Hakimu Kahimba aliungana na upande wa mashitaka na kumhukumu kwenda jela miaka 4 ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaotumia vibaya madaraka ambayo wanakuwa wamepewa. Kwa upande wa habari ya kwanza ndivyo hivyo, lakini kwenye takwimu asilimia 60 ya wachangiaji zaidi ya 10,400 wenyewe wamepongeza hukumu hii na kusema itakuwa fundisho kweli kwa watu wengine, na asilimia 40 wameshauri apunguziwe adhabu ili aweze kuhudumia familia. Tanda yeye anafungua katika utoaji wa maoni anasema safi, miaka 4 yenyewe haitoshi. Watu kama hawa ndio wanakwamisha maendeleo, ufisadi na tamaa tu, ndivyo anavyosema yeye. Akifuatiwa na Jasmine anasema wampunguzia adhabu jamani, miaka 4 familia yake itaendeshwa na nani? Maana kwa umri huo ni lazima. Hiyo ni katika habari yetu ya kwanza. Lakini mbali na habari hiyo pia tunaambiwa kwamba Jaji Othman Chande astaafu na Magufuli amteua Jaji Profesa Ibrahim Juma kukaimu. Hiyo ni unaweza ukaipata katika mtandao wako wa JamiiForums. Tuelekee katika hoja ambapo tunaambiwa kwamba mtoto wa kike ama watoto wa kike wanajali zaidi nyumbani kuliko watoto wa kiume. Hiyo ni hoja yake Shonkoso ambaye anasema kwamba nimefanya utafiti mdogo kwa familia kadhaa za watoto wa kike dhidi ya wa kiume wote. Ukweli ni kwamba wanawake wanajitoa zaidi na wanajitolea mara nyingi zaidi kuliko wa kiume. Kwa hiyo wale wazazi wa watoto wa kike, jitahidini kuwekeza kwa watoto wako wote, ila kaa ukijua kuwa mtoto wa kike atakusaidia zaidi. Mimi ni mwanaume, nimeona pia the way dada zangu wanavyosaidia familia yetu kuliko akina kaka wenye mishahara mikubwa tena. Ndivyo anavyohitimisha hivyo hoja yake Shonkoso. Kwa upande wa takwimu, asilimia 67 ya wachangiaji zaidi ya 6,700 wenyewe wamekiri kwamba ni kweli, wakati asilimia 33 wamedai wa kiume wana majukumu mengi, lakini nao husaidia wakishajipanga kimaisha. Hivyo ndivyo ilivyo katika upande wa takwimu. Tuelekea sasa kuangalia maoni ya wadau wetu wamesemaje katika hoja hii, tukianza naye Otorongondo anasema kwamba very true. Siku hizi ile dhana ya ukizaa mtoto wa kike anaenda kuolewa na kusahau kwao inakufa. Watoto wa kike sasa hivi ndio wanasaidia nyumbani zaidi ya wa kiume. Wakati Akotezo anasema kwamba mwanaume huhangaika kwanza kujijenga kisha kusaidia nyumbani. Tena kwa kiasi kikubwa wapo watoto wa kike hawana msaada wowote na wanazeekea nyumbani. Haya, tuelekee katika hoja ya pili na hii ni kuhusiana na fashion na mitindo. Sasa mtu wa hoja akisema hii tabia ya wanawake kupiga picha wakiwa wajawazito ni fashion au? Anasema kwamba kumekuwa na tabia ya wamama wengi wanaokaribia kujifungua kupiga picha za nusu tupu zikionyesha ukubwa wa tumbo au mimba. Haya. Anasema hii trend ya picha hizi niliwahi kuziona mara ya kwanza kwa mastaa wa nje wakipiga na kuziweka mitandaoni, nikajua labda ndio utamaduni wao. Sasa naona hii kitu imeanza kushika kasi kwenye jamii yetu. Sasa sijui ndio kukua kwa utandawazi au ni moja ya desturi tulioamua kuadapt ili kuendana na wakati ama vipi? Labda mnieleweshe hii tabia ya kupiga picha za mtindo huu ni sawa ama nyie mnalionaje? Yeye ameomba kusaidiwa kueleweshwa. Lakini kabla ya kwenda kuangalia waliochangia, tuangalie kwanza kwa upande wa takwimu. Na kwa upande wa takwimu, maoni tuliyokusanya katika hoja hii ni zaidi ya 8,000 na mtazamo ukionyesha asilimia 51 wamedai ni ulimbukeni, huku asilimia 49 wameona mapendeleo ya mtu, kwa hiyo si tatizo. Haya, kwa upande wa takwimu huo. Kwa upande wa maoni tukianza naye Princess Ariana anasema kwamba ni upuuzi na ulimbukeni wa hali ya juu. Mimba zina mila na desturi zake. Hata haya mababy shower kwa baadhi ya kabila ni mwiko. Wakati sheria anasema mimba ni heshima na baraka, si mbaya mtu kujivunia na kuifurahia vile impendezeavyo. Haya, na hapo ndipo tunafikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo katika habari hiyo moja pamoja.
Na hoja hizo mbili. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Ramadhan Ngoda, nikusihi tu usiache kuendelea kutembelea katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums. Wakati mwema.